Tuwasaidie hawa vijana ili tuhakikishe kwamba mazingira yao yanakaa sawa, mazingira ya jengo yanakaa sawa na madrasa yao inamaliziwa. Kwa hiyo tufungue kipindi chetu cha Kutoka Madrasa nikiwa ndani ya Madrasa Jabal Khira hapa Kinduni. Nimkaribishe mwanafunzi anaitwa Mezuma Suleiman. Yeye atakuja kutusomea Qur'ani tukufu ikiwa ni ufunguzi wa kipindi chetu cha Kutoka Madrasa. Karibu sana mwanafunzi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal qalami wa ma yasturun. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Shukran sana. Anaitwa mwanafunzi Nezume Suleiman katika kutoka hapa Almadrasat Jabal Khira. Basi tumkaribishe tena. Kuna mfunguzi mwingine anaitwa Asia Mcha. Yuko wapi Bi Asia? Na yeye atakuja kutupa muratal katika Qur'ani tukufu ikiwa bado tupo katika harakati za ufunguzi wa kipindi chetu cha Kutoka Madrasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqah yatba'uha adhan wallahu ghaniyyun halim. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Ni Asia Mcha. Hatumalizie katika ufunguzi wa kipindi, anaitwa Kauthar Hussein, na yeye ametuandalia Qur'an Bikau, huyo atakuja kutumalizia katika ufunguzi wa kipindi. Alafu tutaingia katika Qur'ani na tafsiri, wajitayarisha wale wanafunzi wa tafsiri.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa in kadu layastafidhunaka minal ardi liyukhrijuka minha wa idha la yalbathuna khilafaka illa qalila. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu lisunnatina tahwila. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'anal fajr innal qur'anal fajr kana mashhuda. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak.
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وأجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Mashallah, mashallah, wanafunzi wetu wazuri kwa kutufungulia kipindi chetu cha Kutoka Madrasa. Msikilizaji, kumbuka ni kipindi cha Kutoka Madrasa kutoka hapa Jabal Khira, Madrasa Jabal Khira hapa Kinduni, na tumepata kusikiliza Qur'an ambazo zimesomwa na wanafunzi wetu Mezume, Asia pamoja na Kauthar, ikiwa ni ufunguzi. Lakini pia nikujuze tu kwamba unaweza ukajionea mubashara kipindi chetu hichi cha Kutoka Madrasa kupitia mtandao wa YouTube, andika Almadrasa Jabal Khira Kinduni, basi utaweza kujionea hiki kinachoendelea hapa. Wanafunzi wa Almadrasa Jabal Khira wakiwa na changamoto zao, na ndio maana leo tukaja hapa ili kuja kuangalia hili jengo ambalo naliona hapa, ndio jengo la madrasa yao, lakini huko nje hakuna choo. Utaweza kuangalia mazingira ambayo wanafunzi wanajisaidia huko, mazingira mabovu kabisa, hayafai. Haya basi, tuingie katika Qur'ani na tafsiri. Tumkaribishe mwanafunzi Aisha Hussein. Yuko wapi Bi Aisha Hussein? Haja tutafsiri, yuko na shoga yake watatu kumbe. Basi karibuni sana. Haya, elekeni huku. Sogeni nyuma kiduchu. Haya. Naam, someni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hi. Peace be upon you. Upon you too. What's up? What's up too? Everybody hi. Hi. First of all, I thank you Allah and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Forgive my child to stand here. I'm standing here to tell you myself, female and enjoyment. Peace be upon you. Upon you too. Ismi Fatia, Abi Ismuhu Kurwa, Aishu fi Kinduni, ataalam fi madrasatu Jabal Hira. Nimesimama hapa kwa kusomeeni Qur'ani tafsiri. Amani juu yenu. Amani juu yako. Amani juu yenu. Amani juu yako. Kwanza sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za heri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Matima, nakaa Kinduni, nasoma chuo cha Madrasa Jabal Hira. Peace be upon you. Upon you too. Peace be upon you. Upon you too. Peace be upon you. Upon you too. What's up? What's up too? Everybody hi. Hi. Before say anything, first I would like to say my God, King of the King, Judge of the Judge, who got to judge us on revive day. Second, I would like to say our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who was the first and the last prophet and the leader of Islamic religion. Peace be upon him. Upon him too. Let me say to you, my dear teacher and my fellow students, ladies and gentlemen, peace be upon you. Upon you too. My name is Aisha. I live at Kinduni. I come from Zanzibar. I am 8 years old. I start at Jabal Hira Madrasa. Today, I have done anything, but I'm standing in front of you just to give you sing, so must you listen in me, be careful. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Wala
Asante sana. Thank you. Sit down. Everybody hi.
Hi.
What's up?
What's up?
Mashallah. Nilikuwa najiuliza what's up, what's up tu. Kwa sio ni ndani hapa. Mashallah, wanafunzi wazuri jamani. Kuna Halima ndo wale. Ndo kina Halima, au kuna kundi jingine ile la Halima na wengine? Halima Suleiman. Wengine, kundi jingine la kina Halima Suleiman. Mambo ni mazuri eh? Mambo ni mazuri kweli kweli kupitia Almadrasat Jabal Hira hapa Kinduni. Tusikilize wengine, vijana wetu wengine hao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Hi. Peace be upon you. Upon you too. What's up? What's up too? Everybody hi. Hi. First of all, I thank you Allah and the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam for giving my chance to stand here. I'm standing here to study you myself, female enjoyment. Peace be upon you. Upon you too. First and foremost, I thank our God who created things and his mercies and must please to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who is a good and is sick in this world, and then I my both parents for hosting me since I was not born until now. I am student and before God, all my fellow students, ladies and gentlemen, let me say everybody hi. Hi. Peace be upon you. Upon you too. My name is Nasrin. I live at Kinduni. I come from Zanzibar. I am 9 years old. I was born at Mwembeladu Hospital. I studied Jabal Hira Madrasa. Today, I have not anything, but I'm standing in front of you just to give you. Since Matthew, listen to me, be careful.
Amani juu yenu.
Amani juu yako.
Amani juu yenu.
Amani juu yako.
Kwanza sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za heri Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Nasria, nakaa Kinduni, nasoma chuo cha Almadrasa Jabal Hira. Peace be upon you.
Upon you too.
Peace be upon you.
Upon you too.
Peace be upon you.
Upon you too.
What's up?
What's up too?
Everybody hi.
Hi.
Before say anything, first I would like to say my God, King of the King, Judge of the Judge, who God judge us on the third day. Second, I would like to say Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who was the first and last prophet and the leader of Islamic religion. Peace be upon him.
Upon you too.
Last one say to you, my dear teacher and my fellow student, ladies and gentlemen, peace be upon you.
Upon you too.
My name is Halima. I live at Kinduni. I come from Zanzibar. I was born at Mwembeladu Hospital. I am 9 years old. I study Jabal Hira Madrasa. Today I have not anything, but I stand in front of you just to give you. Since Matthew, listen to me, be careful.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye pia ameangamia.
Might the of Abu Lahab, buru hundred and hundred is
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Haitomfaa mali yake wala alichokichuma.
He not live for that we create.
Sayasla naran dhata lahab. Ataingia katika moto wenye mwako mkubwa kabisa.
He said that the truth is a fire of fleeing flea.
Wa imraatuhu hammalatal hatab. Na mkewe mchukuzi wa kuni.
And he was the creator of fire.
Fi jidiha hablum min masad. Na shingoni mwake imo kamba iliyosokota sokota.
And the rod had is a rod of fiber.
Wa salama alafu amikum.
Inshallah. Barakallahu fi mashallah. Rehema hizi ni kutoka kwa Allah.
Thank you for listening us.
Thank you for telling us. Mashallah. Wewe umezaliwa hospitali gani?
Mwembeladu.
Wewe hapo? Umezaliwa wapi?
Kivunge.
Wewe hapo?
Mwembeladu.
Waliozaliwa Mwembeladu hebu wanyanyue mikono humu. Waliozaliwa Mwembeladu.
Huyu hapa, yule yule pale na yule yule. Haya, wakivunge sasa. Wengi wameenda kutolewa kivunge. Mama tele. Mnazi mmoja je? Wa mnazi mmoja hao. Wale. Okay. Walozaliwa majumbani ambao wazazi wamezaa huko kwa majumbani na wakunga. Huyu hapa na nani mwingine? Yule kazaliwa kwao, yule kazaliwa kwa bibi. Barabarani pengine mama anaenda hospitali, lakini tena ikawa hali ikawa tete.
Watatu
Wamo? Hawa wasema wote. Kwa hiyo okay. Sasa mbona kuna wengine hakunyanyua popote? Sasa hawa wamezaliwa wapi?
au kwa
Kuna wengine hakunyanyua popote, nauliza
au wamezaliwa majumbani hao.
au majumbani? Wewe uko mama wapi umezaliwa?
Wewe kazaliwa majumbani.
Nyumbani?
Ehe.
Ndio kwa tunauliza kila pala tukinyanyua mtu akaja kaa kumbe kazaliwa sokoni.
Huyu wa pili hujamuuliza lakini. Ustazi, huyu wa pili hujamuuliza wewe.
Eti wewe umezaliwa wapi? Eti? Hapa yani. Nyumbani. Yeye kazaliwa kwa bibi. Mashaallah. Asanteni sana kakeni kitako. Mashaallah. Mashaallah. Ha. Tumsikilize mwanafunzi mwingine. Msikilizaji, kumbuka ni Almadrasat Jabal Khira hapa Kinduni, na tupo na wanafunzi wetu wazuri ambao wanatupa vipaji. Mimi ni SBJ bin Gadur. Hichi kipindi kama nilivyokuambia unaweza ukakiona kupitia YouTube, katika mtandao wa YouTube andika Almadrasat Jabal Khira Kinduni, basi utaweza kujionea hii madrasa na hichi kipindi ambacho leo tumekuja hapa kukifanya. Hapa basi tuingie katika tauhid, tumkaribishe mwanafunzi Hussein Machano. Hussein mtoto wa bwana Machano. Yuko wapi huyu jamaa? Kitoto yenyewe kumbe kiduchu. Haya, basi tumsikilizeni mwanafunzi Hussein Machano. Na yeye akija kitupa vitu vyake. Wiki jana namkumbuka huyo bwana. Ha? Achia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismi Hussein, jina langu Hussein, kumtum amamakum, nasimama mbele yenu, laisa alfareo, sio kwa fahari, bali uredo, bali nataka takrakum, someni Quran. Tauhid, Sin, Swad, wazake lalaka, wakati utapoulizwa marabuka, nani Mola wako? Ye ya wako, na utasema Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, wama maana rabbu, na nani huyo Mola? Almalikul mawud, mfalme mwenye kuabudiwa, wama na wa au uloria, ni mwenye kuabudiwa, barakati juu ya viumbe vyake vyote. Waza salamu alafu alaikum.
Shehe, umezala una miaka mingapi?
Mitano.
Ana miaka mingapi?
Mitano.
5 years. Sema 5 years. Mwambie 5 years old. Mwambie 5 years old. Mwambie 5. Sema 5. Sema basi. Au hutaki mke. Sema 5. Unaitwa Hussein ye? Hussein Machano. Unapenda chakula gani? Eti unapenda wali? Muhogo? Au unapenda chakula gani?
Pilau.
Nilijua tu kwa kimya huu. Kama anapenda pilau. Watoto waduchu kwa pilau hawa. Alafu pilau kwa kuku. Anapenda pilau. Kwa hiyo mzee Machano kazi unayo hapa. Kila siku jamaa mpike nani? Kila siku mpike pilau. Haya, hebu tumkaribishe na mwanafunzi mwingine, Shufaa Badi. Yuko wapi? Shufaa Badi. Naye anakuja naye kuja kutupa mambo yake. Hebu tumsikilize jamani, da Shufaa huyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Shufa, abi ismuhu Badi, ataalam fi madrasatu Jabal Hira. Nimesimama hapa usomeni tauhid.
Wa awwalu ma faradha Allahu ala ibadihi, ni jambo la mwanzo alilofaradhisha Allah juu ya waja wake, alkufru bitwaghut, kumkanusha twaghut, wal imanu billahi, na kumwamini Allah. Kala taala, kasema mtukufu, walakad baathna, hakika tumeteremsha, fi kulli ummati, katika kila umma, rasulan, mjumbe, anaabudullah, ili amwabudu Allah, wajitanibu twaghut, na kujiepusha na twaghut. Suratu Nahli aya 36. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fik. Mashaallah. Neema hizi kutoka kwa Allah.
Mashallah, mashallah. Mmesikia tauhidi eh? Nzuri eh? Mashallah. Haya, Ummul Ayman, mtoto wa Bwana Hamad yuko wapi? Kumbe ndio huyo hapa. Karibu na wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Umul Ayman. Aishu fi Kinduni, naishi Kinduni. Kuntum amamakum, mmesimama mbele yenu. Laisa alfahariyu, sio kwa fahari, bali yuridu, bali nataka, liakraakum, kukusomeeni tauhidi. Ma kitabuka, kipi kitabu chako? Kitabu Qur'ani Karim, kitabu changu ni Qur'ani tukufu. Ma Qur'ani Karim, ni ipi Qur'ani tukufu? Kalamullah, ni maneno ya Allah. Kamadat ajzai Qur'an, ni ngapi idadi ya juzuu katika Qur'an? 30 juz'a, juzuu 30. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fik. Mashaallah. Neema hizi kutoka kwa Allah.
Mashallah, neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Allah.
Mashallah. Juzu zote katika Qur'ani ni ngapi?
30.
Mashallah, kumbe mko vizuri. Haya. Msikilizaji, kumbuka ni kipindi cha kutoka madrasa, tukiwa hapa ndani ya Almadrasat Jabal Khira, wanafunzi wakiwa wanaendelea kutupa vipaji vyao. Basi nimkaribishe sasa, tuingie katika upande wa kuna historia. Kuna historia, kuna mwanafunzi anaitwa Halima na Rehema. Wako wapi? Halima pamoja na Rehema, karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Halima, abi ismuhu Slema, aishu fi Kinduni, ataallam fi madrasatu Jabal Hira.
Ismi Rehema, aishu fi Kinduni, naishi Kinduni. Kuntul amamaku, nimesimama mbele yenu. Laisa alfahariyu, sio kwa ufahari, bali uridu, bali nataka, liakrakum, kukusomeeni historia.
Historia.
Nabii ni mtumishi mcha Mungu wa Allah Taala. Allah Taala aliwatuma nabii wake akaonyesha wanadamu njia iliyonyoka. Nabii aliteremshiwa mwongozo kutoka kwa Allah Taala. Mwongozo huo unaitwa wahyi. Nabii wa kwanza Nabii Adam alayhi salam. Nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii wetu anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majina ya manabii wachache ambao Allah Taala aliwatuma baada ya Nabii Adam alayhi salam, Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Isa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, Nabii Ilyasa alayhi salam, Nabii Zakaria alayhi salam, Nabii Daud alayhi salam, Nabii Yahya alayhi salam. Jina la baba yake nabii wetu sallallahu alaihi wasallam Abdallah, na mama yake alikuwa anaitwa Bi Amina. Jina la babu yake nabii wetu sallallahu alaihi wasallam ni Abdul Muttalib, na bibi yake alikuwa anaitwa Bi Fatma. Nabii sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji mtukufu wa Makkatul Mukarram. Maka ni mji ambao upo ndani ya nchi inayoitwa Saudi Arabia. Makkatul Mukarram ni mji unaoheshimiwa na Waislamu wote. Nyumba ya kwanza kwa ajili ya kufanyia ibada ya Allah Taala
Inaitwa Makkatul Mukarram, inaitwa Al-Kaaba. Al-Kaaba mwanzo ilijengwa na Nabii Adam alayhi salam na baadaye ikajengwa upya na Nabii Ibrahim alayhi salam. Amali yoyote njema itakayofanywa ndani ya mji mtukufu wa Makkatul Mukarram, malipo yake kwa Allah Taala huzidishwa mara 100,000. Wa ma tawfiq illa billah, na sipati kuwezeshwa ila kwa Allah Taala mwenyewe. Suratul Hud aya 88. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fikum. Mashaallah. Neema hizi kutoka kwa Allah.
Mashallah. Amewafundisha nani historia?
Kamasudi.
Ah, Mwalimu Masudi. Yuko wapi sasa hivi?
Ayubu.
Kenda wapi? Eh? Kenda mjini. Ah, okay. Wewe mamako anaitwa nani?
Mayasa.
Bi Mayasa. Ah, kama Mayasa. Huyu Bi Mayasa au Mama Mayasa. Wewe hapo?
Amina.
Na huyu ndio hivyo anamkata. Bi Amina, au sio? Sasa nilikuwa natafuta huyu Bi Amina. Mamake Mtume anaitwa vipi?
Amina.
Unaona hapo sasa? Kwa hiyo bwana wewe mamako ni sasa na mamake Mtume. Unaona mashallah. Ushamaliza msafu? Bado? Ah. Uko juzu ya ngapi?
Uko kitabuni.
Uko kitabuni. Ha. Basi mashallah kakeni kitako. Wamo ambao mama zao wanaitwa Amina au mwingine? Hebu anyonye mikono. Yaani kama mama yako anaitwa Bi Amina. Yule pale. Yule anaitwa vipi mama wewe? Bi Amina. Wewe hapo? Bi Amina. Huku wamemaliza? Mashallah. Haya. Wa ambao mama zao wanaitwa Bi Mwajuma. Huyu hapa yule pale. Yaani hawa mimi ni ndugu zangu hawa. Kwa sababu na mimi mama yangu anaitwa hivyo hivyo. Nilikuwa naangalia je, mna ndugu zangu kumbe nao. Wewe unaitwa nani? Bi Aziza. Bi Aziza. Baba anaitwa vipi? Mzee Hamisi. Ndio mzee pale vijiji eh? Ana kifua hivi akikupiga lazima uende hospitali. Mashaallah. Haya. Basi tuingie katika sira sasa. Saidi Suleiman yuko wapi? Sheikh Saidi Suleiman. Okay. Huyu mtu nimeambiwa na sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Saidi, abi ismuhu Suleiman, aishu fi Kinduni, ataallam fi madrasati Jabal Hira. Nimesimama hapa kwa kusomeni sira. Ad-durul awwal, mzunguko wa mwanzo, min hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutokana na uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad, wa Rasulullah ila nasi kafa, yeye ni mjumbe alioleta kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na ni wa mwisho katika mitume. Wa imamu rusul, na ni kiongozi wa mitume. Jaa dini islamia, amekuja kwa dini ya Uislamu. Alladhi la yakbarullahu yawmal qiyama, dini ambao asiyokubali Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Dina harahu, dini ambao asiokuwa hiyo. Wa huwa min nasabi sadati Quraish, na anatokana na mlongolongo wa Quraish. Ashraf kabila, kabila bora. Fil Makkahil Mukarram, katika Maka takatifu. Wa taslama sabuhu, na itakusanyika nasaba mama yake Ibrahima bin Ismail, Ibrahima mtoto wa Ismail alayhi salam, amani ziwe juu yake. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Inshallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Thank you for listening to us.
Mashallah, unasikia mzungu huyo? Sheikh Saidi anasema thank you for listening us. Lakini kakosea eh? Au kapatia? Sababu thank you for listening us. Asante kwa kutusikiliza sisi. Wako wangapi wale? Lakini ameenda vizuri kwa sababu kuna wengine hata hivyo hawawezi. Kweli si kweli? Na alafu pengine ana wenzake pale, pengine mmoja lakini ana wenziwe. Watu wengine wanakuwa hawatembei pekee pekee. Pengine lakini ana nani wale? Nani wale malaika wawili wanaotembea nao wale? Atil nani? Wale wawili.
Wameulizwa wanafunzi huko. Si mmesomeshwa?
Nyinyi mshasomeshwa.
Atib na Ratib kama hivyo wale wawili Atib na Ratib wale ambao wanakuwa yani unapotembea kila unapokwenda kuna malaika wawili uko nao, mmoja uko huku kulia, mmoja uko kushoto.
Sawa sawa, hujakosea. Wanatembea kushoto na kulia, labda alokusudia sahihi ankaa hapa tu
Itakuwa labda kakusudia yeye kwamba jamani kawakilisha na wale vijana wake ambao wako nao.
vijana wake.
Unapokwenda sio kashangaa ukaja kusema unataka ile pahala peke yako ndo hapa una malaika wawili yani wanakufuata popote pale, ukilala, ukiingia, yani popote, na huna vya kuwakimbia. Na hata ana mbio vipi? Wao ana mbio kuliko wewe. Jamaa sema basi leo nakimbia vijana. Haya basi, ilikuwa ni sira. Salama Maulidi yuko wapi? Ah, nimeambiwa naye ana ya kwake. Hebu tumsikilizeni kwanza Bi Salama jamani. Hebu tumsikilizeni nani? Nani? Bi Salama, karibu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Salama, abi ismuhu Maulid, aishu fi Kinduni, ataallam fil madrasati Jabal Hira. Nasabuhu wafati waliduhu, nasabu yake kwa kufa kwa baba yake. Waliduhu, baba yake Mtume Abdullah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib bin Hashim, mtoto wa Hashim bin Abdi Manafi, mtoto wa Abdi Manafi bin Kusai, mtoto wa Kusai bin Kilabi, mtoto wa Kilabi. Wa ummuhu, na mama yake Aminatu binti Wahabi, Amina mtoto wa Wahabi bin Abdi Manafi, mtoto wa Abdi Manafi bin Zuhrata, mtoto wa Zuhrata bin Kilabi, mtoto wa Kilabi. Fataitame ummuhu, na imekusanyika nasabu ya mama yake, ma waliduhu, pamoja na baba yake, fi jadil hamis, katika uzao watano, wa huwa Kilabi, na yeye ni Kilabi. Walakad tufia waliduhu, na kwa hakika alikufa baba yake, wa huwa fi batni ummuhu, na yeye alikuwa katika tumbo la mama yake. Wa umruhu, na umri wake 18 sanata, miaka 18. Wadufina bil Madina, na alizikwa Madina. Walam yatruku lahu shay'an min almai, na wala hakumwachia chochote katika maji. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fi, mashaallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Mashaallah. Kauthar Hussein yuko wapi? Bi Kauthar Hussein naye pia nimeambiwa na sira, tumsikilizeni. Msikilizaji, ni Almadrasat Jabal Khira kutokea hapa Kinduni, ambapo tunapewa vipaji vya wanafunzi walivyosomeshwa na walimu wao. Basi tuendelee kuwasikiliza, lakini kipindi hiki kiko katika mtandao, kipo YouTube. Unaweza ukaingia katika YouTube ukiandika Almadrasat Jabal Khira katika channel inaitwa Bin Jabir TV channel, basi unaweza ukajionea hiki kinachoendelea hapa mubashara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Kausa, kwa jina naitwa Kausa. Aishu fi Kinduni, ninaishi Kinduni. Kuntum amamakum, nimesimama mbele yenu. Laisa alfahariyu, sio kwa ufahari, bali uridu, bali nataka, liikraakum, kukusomeni sira. Alfitnatu ashirk, fitna na shirk. Wakad basa Allahu taala, na hakika mtume ametumwa na Allah mtukufu, ala rasi 40 sana, mwanzo wa miaka 40. Fada annasa, akalingania watu, ila likhlas li ibadatillahi, katika utakaso wa ibada za Allah, watarka ibadati masi Allah, na kuzikataza ibada kinyume na Allah. Nahwa min ashi sinin, miaka isipungua 10. Thumma urija bihi ila samai, kisha alipandishwa mbinguni. Wafurudha alaihi salatu hams, na akafaridhishiwa juu yake sala 5, min khairi wa sita, pasi na kizuizi, bainahu wa baina Allah, baina yake na baina ya Allah taala mtukufu. Fi dhalika, katika jambo hilo. Thumma umira baada dhalika, kisha aliamrisha baada ya hapo, bilhijrat, kuhama. Fahajaru, akahama, ila almadina, kuelekea Madina. Wa umra bijihad, na akaamrisha kupigana jihad. Fajahada fillahi haku jihadihi, akapigana jihadi kwa haki. Na huwa min ashi sinin, miaka isipungua 10. Hata dakhala nnas, mpaka akaingia watu, fi dini llahi afwaja, katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Falamma tamma thalatha situna sanat, na wakati alipotimiza miaka 63, wa akmala Allahu taala, akaukamilisha Allah mtukufu.
Tama dini, ikatimia dini. Wabalagha albalagh, na ukamfika ujumbe. Min akhbari llahi taala, katika habari ya Allah mtukufu. Lahu bikabidhihi, kwake yeye amekabidhiwa. Salatullah, sala za Allah, alaihi wasalam, juu yake na amani. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fik, mashallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Mashallah, hadha min fadli rabbi. Basi msikilizaji, tunamalizia na kijana wa mwisho katika sira, au sio? Kuna wa mwisho hapa katika sira ambaye anaitwa Sheikh Khalid Muhammad. Basi kwanza tukeni kimya, huyu jamaa mtu mkubwa huyu. Sheikh Khalid. Sheikh Khalid atatumalizia katika sira, halafu tuje tuingie katika majina ya Mwenyezi Mungu, Asmaul Husna. Mashallah. Sheikh Khalid, karibu bwana, nafasi ya kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Khalid, abi ismuhu Muhammad, akum amamakum, nimesimama mbele yenu. Me have stand in front of you. Linakraakum siratu nabii sallallahu alaihi wasallam, ili kukusomeeni sira bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. So as to read for you the moment of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawati sira, kulingania sira, the preaching Islam secret. Baada ya nabii sallallahu alaihi wasallam dawati sira, alianza mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania kwa siri. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam created to preach Islam by secret. Lamma nazala alaihi, wakati alipoteremka juu yake Jibril. Where he come angel Jibril. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. In the name of Allah the most gracious and the most merciful. Ya ayuhal mudaththir, ewe uliojifunika maguo. You open up. Kum fa andhir, simama uonye watu wa jamii yako. Arise and believe the word. Warabbaka fakabbir, na Mola wako umtukuze. And the Lord do magnify. Wa thiyabaka fatahir, na nguo zako zitoharishe. Na nguo zako zitoharishe. And the garment keep clean from mistake. Warujiza fahjur, na yale machofu ya wache. And all alienation shun. Wala tamnu tastakthir, na wala usitaraje kuzidisha. No excuses in giving any skill. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fik, mashallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Mashallah bana, tunakushukuru sana Sheikh Khalid. Umefundishwa na nani wewe?
Masudi.
Mashallah. Mashallah. Quran Suratul Mudaththir, au sio? Tafsiri ya Kiingereza na Kiswahili. Yaani jamaa ana lugha tatu. Kiarabu, ana Kiswahili, ana na Kiingereza. Wamo ambao wana lugha tatu kama yeye humu. Wanaojua Kiarabu, Kiingereza na Kiswahili. Wanaojua Kiswahili wamo humu. Hebu wanyanyue wanaokijua Kiswahili. Ina maana nyote Kiswahili mnakijua? Hebu wewe unakijua Kiswahili? Subiri. Njoo wewe, wewe unajua Kiswahili njoo. Si mnakijua Kiswahili? Ah, njoo. Mimi nataka muulize swali dogo tu. Jamani, Kiswahili kigumu. Kiswahili kigumu, mimi bora hicho Kiingereza mimi rahisi kwangu mimi kuliko Kiswahili. Nikisema kiawa kiniawa, wewe unafahamu nini? Kiawa kiniawa. Huyu si Mswahili kasukanyanyua mkono huyu jamaa. Kiawa kiniawa. Ah, kaganda. Amna liwalo. Eti boss. Kwanza unaitwa nani? Yusuf nani? Yusuf Makame. Kiawa kiniawa, wewe unafahamu kitu? Nikisema kiawa kiniawa, unafahamu nini? Ah, ndio Kiswahili, ni Kiswahili hicho. Wewe unafahamu nini? Nikisema kunitili kupa kwanje? Kunitili kupa kwanje, unafahamu nini? Kiswahili moshe hicho. Hapo ulipo upo upo. Eh? Shehe, Kiswahili bado. Wewe bado Kiswahili hujakijua freshi. Je, Kiswahili kigumu. Kunitili kupa kwanje. Unaona hiyo hapo? Hebu ikamate hiyo. Hiyo nini hiyo? Hapo kwenye nini? Kitu gani hicho? Hiyo inaokomea hiyo. Inaitwa vipi hiyo? Hiyo mama hiyo ile inaokomea kwenye geti hapo, kwenye ile geti. Inaitwa vipi hiyo? Kwa Kiswahili?
Mnaita vipi? Kuna wana nini hamjui Kiswahili? Reza sio? Sasa hiyo hapo ukienda kule wapi? Bora nisikutaje. Hiyo wanaita nini? Ndio hiyo kupa, yani hilo ni kupa. Ukisema kunitilili kupa kwa nje, umenikomelea kwa nje. Ndio hiyo hapo. Kiawa kiniawa. Kiawa ni hiki hapa kwenye goti hichi. Yaani kwenye hichi, kwenye kisigino hichi au kiapo. Hapa kwenye goti hapa si kuna kitu bwana kama kinatembea. Hiki ndio kiawa hichi. Kwa hiyo kuna mtu alimwambia kiawa kiniawa, yani hiki kiawa kimetoka. Nyesi mnajua Kiswahili bwana. Na yule nimemuuliza hapo ulipo upo. Kuna mzungu alisema kwamba mimi Kiswahili nakijua fresh sasa hivi. Hakuna neno lolote la Kiswahili nisilolijua. Akaambiwa na jamaa, wewe bado Kiswahili ukijui. Mimi Kiswahili nakijua. Haya basi akamwambia twende zetu huko. Nifuate. Wakaingia kwenye kiboti, wakawa na kuna sehemu wanavuka hivi, wana kidau, wana vile vidau vile. Mnavijua vidau eh? Sasa wakati wako wanataka kuondoka, nani yule Mswahili alimuuliza yule mzungu, hapo ulipo upo upo? Hapa nilipo nipo nipo. Shehe wangu Kiswahili bado kajifunze tena. Nakuuliza hapo ulipo hiyo kasi haipo. Yaani kuna ile ya kuvutia yani ile ya kukasi. Yaani kuna mule kwenye dau muna cha kufutia maji, muna ile kasi ya kupigia hivi ili dau liende. Kwa aliuliza hiyo ndo bwana ipo hapo ulipo? Basi asema hapa nilipo mie nipo nipo. Kaambia bado. Kiswahili kigumu. Kiswahili kigumu. Mimi siku moja kulikuwa kuna Mkorea alikuja kule kijijini kule tumfundishe Kiswahili. Sasa mimi nikawa namuuliza, palipita ng'ombe. Mkorea huyo ndo anajifundisha Kiswahili mwenyewe, anajiona kwao huko ndo yeye bingwa Kiswahili kwao, kwa alikuja kule kijijini kule. Sasa tumefuatana hivi. Sasa nikamuonyesha ng'ombe. Nikamuonyesha ng'ombe yule anaitwa nani? Yule ng'ombe. Nikamuonyesha ng'ombe mdogo yule, yule ng'ombe mchanga, nikamwambia yule ndama. Ha. Nikamuonyesha kuku wa kike, yule kuku msichana, yule kuku mvulana. Eti kuku jogoo anaita kuku mvulana. Nikamwambia sheka jifundishe tena Kiswahili. Yule kuku jogoo, yule kuku mke. Ha, basi tuingie katika majina ya Mwenyezi Mungu. Wako wapi? Wasomaji wa majina ya Allah. Hebu njoo kushe. Wako wapi? Kumbe toba, kumbe kwa mbele huyo. Hasogeni nyuma kidogo eh? Ha. Asmaul Husna sio? Jamaa tusikilizeni majina ya Mwenyezi Mungu kama tawe hapo, niamie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Someni moja kwa moja.
Amma ba'd.
Sio, someni moja kwa moja, muda ushaenda sana. Shafahamu?
Alhamdulillah.
Someni moja kwa moja majina.
Ar-Rahman, Mwingi wa rehema, Beneficial, Ar-Rahim, mwenye kurehemu, Al-Malik, Mfalme, Al-Quddus, Mtakatifu, Assalam, Salam, Al-Mu'minu, amani, Al-Muhaiminu, Al-Aziz, mwenye nguvu, Al-Jabbar, habari nyingi, Al-Mutakabbir, Wa salamu alaikum.
Mkubwa.
Inshallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah. Thank you for listening us.
Thank you for telling us. Unaona hawa amesema thank you for listening us. Asanteni kwa kutusikiliza kwa sababu wengi. Kwa kama ni mtu mmoja anasemaje? Thank you for listening me. Si mmoja? Mashallah. Ha, tunaingia sasa tunamalizia malizia jamani na hadithi. Kuna hadithi ambazo tumeandaliwa hapa. Basi nawaita wanafunzi ambao watakuja kutusomea hadithi. Kwa hiyo ninaomuita je mbele hapa eh? Sogeni nyuma kidogo hapo. Haya. Anwari Mtoro. Mtoto Mtoro, Anwari Mtoro yuko wapi?
Huyu hapa, huyu hapa, huyu mbele yako, huyu.
Kijana Mtoro kweli huyu. Haya kumbe huyu eh? Haya. Hussein Machano, Juma Ali, Abubakar Haji, Mariam Juma, Mwanaidi Faki, Zena Mwanami. Wote waje hapa. Zena Sefu na maanisha eh? Mimi sinaitwa Sefu. Jamani kuna mtoto mzuri hapa. Hebu tupe hadithi yako mtoto mzuri.
Ismi
Jina langu Ana, naishi fi Kinduni. Nimesimama hapa kusomeeni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mjumbe au mana amani ziwe juu yake, aljannatu tata aqdamu ummahat.
Wa hadha salamu
Wa hadha salamu afwa minkum.
Insha Allah. Barakallah.
Mashaallah. Neema hizi kutoka kwa Allah.
Mashallah, kake kitako mtoto mzuri. Mmemsikia? Ana hadithi yake asema pepo iko chini ya nyayo za Mama.
mama.
Kamata na wewe hapo, wewe huna mfuko kanzu yako,
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema mjumbe wa rehma na amani ziwe juu yake, idha raaitum janaiza, mliona jeneza, wafumula, isimamieni, hata takufaku, mpaka kutieni au tundwa au dudulie. Wa hadha salamu watu awiku.
Inshallah. Barakallahu fik. Mashaallah.
Mashallah. Mkiliona jeneza mnatakiwa mu Okay, mashallah. Kake kitako kuna ustadhi mwingine hapa. Tupe nawe hadithi yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Juma, abi ismu Ali, ataalam fi madrasatu Jabal Hira. Ismu hapa kukusomeni hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema mjumbe wa rehema na amani ziwe juu yake, sadidu wa karibu, kuweni kwenye njia iliyonyoka na kuweni karibu karibu. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fik. Mashaallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Tumsikilizeni kijana mwingine hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mama na Rabbu nani mula almalikul mabud wal mu'min qabli wa mana wa au nure ni mwenye kuabudiwa harakati ya viumbe vyake vyote. Wa salamu alafu alaikum.
Inshallah. Barakallahu fik. Mashaallah. Neema hizi kutoka kwa Allah.
Mashallah, tumalizie na nyinyi. Kamata alafu utampea na mwenzako kimaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Mwanaidi, abi ismu Faki, ataalam fi madrasatu Jabal Hira. Mmesimama hapa kwa kusomeni hadithi. An Hudhaifa bin Yamani radhiallahu anhu, kutoka kwa Hudhaifa mtoto ya Yamani radhi za Allah ziwe juu yake, kala kasema, kala Rasulullah sallallahu
alaihi wasallam,
kasema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, yobeasi kuli abdi, atafufuliwa kila mja, alama mata alai, kwa lile alikufa nalo. Rawahu Buhari wa Muslim, imepokelewa na Imam Bukhari wa Muslim. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Inshallah. Barakallahu fik. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Maram, abi ismuhu Juma, ataala fi madrasatu Jabal Hira. Mmesimama hapa kwa kusomeni hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, la tadkhulu janna, hatoingia peponi, katatu mfitinishaji. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Ahmad. Wa hadha salamu alfamikum.
Inshallah. Barakallahu fi. Mashaallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ismi Zena. Ismi Zena. Abi ismu Sefu. Ataala fi madrasatu Jabal Hira. Nimesimama hapa kwa kusomeni hadithi.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema mjumbe wa Allah, rehema na amani ziwe juu yake, la tadkhulu janna, ataingia peponi katatu mzilishaji, kupokelewa na Ahmad. Wa hadha salamu al-afamikum.
Inshallah, barakallahu fik, mashaallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Mashallah, mashallah. Haya basi tunamalizia na mwanafunzi wa mwisho, viungo vya binadamu. Yuko wapi mwanafunzi anayekuja kututolea viungo vya binadamu? Tumsikilizeni ikiwa yeye ndio mwanafunzi wa mwisho katika vipengele vyetu. Hii ni Almadrasat Jabal Khira kutokea hapa Kinduni, na unaweza ukatupata kupitia YouTube, andika Almadrasat Jabal Khira ukiingia katika mtandao wa YouTube ili ujionee kile kinachoendelea hapa. Lakini kumbuka kwamba lengo kubwa la madrasa kama vile utakavyoona ni madrasa inayohitaji msaada. Vijana wana jengo lao jingine ambalo wanajenga hapa, wanahama kutokana na mazingira fulani, lakini kule ambako wanaelekea kuna kozi 4 tu, kuna kozi 6. Kwa hiyo bado jengo linataka limalizwe ili wanafunzi wapate wahamie, halafu ili wapate wajengewe vyoo. Wanafunzi hawana vyoo hapa, kwa hiyo wanaomba kwamba wapatiwe vyoo pia ili wajistiri wenyewe wasome vizuri. Tumalizie na mwanafunzi wetu wa mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. My name is Naifat. I live at Kinduni. I come from Zanzibar. I am 6 years old. I study at Jabal Hira Madrasa. Rasun kichwa, head. Udhunun sikio, eye. Ainun jicho, ear. Yadun mkono, hand. Wajhun uso, face. Anfun pua, nose. Lifamun kinywa, mouth. Lisanun ulimi, tongue. Batinun tumbo, stomach. Bitunun mguu, leg. Wa hadha salamu al afwa minkum.
Inshallah, barakallahu fik, mashaallah. Neema hizi ni kutoka kwa Allah.
Na msikilizaji, kumbuka Almadrasat Jabal Khira ambao wanatupa vipaji vyao, lakini tumemalizana na wanafunzi hivi sasa. Moja kwa moja mimi namsogezea maiki hizi mwalimu mkuu wa hii madrasa ambaye atakuja kutupa katika changamoto zao. Hii madrasa tushapata historia yake hapo nyuma. Kwa hiyo leo hatutohitaji zaidi historia, isipokuwa tunataka tuangalie ile changamoto ambayo bado inaendelea kuwakumba hawa vijana. Mimi namuomba mwalimu atupe kinaga ubaga. Tulifanya kipindi cha kwanza, je, marejesho yakawaje? Atuhadisie hapo mwalimu baada ya kile kipindi cha mwanzo ambacho watu tuliwaomba aje atusaidie. Je, wamekuja au tumepata kitu gani mpaka sasa hivi? Tuna kitu gani? Tunahitaji nini? Wanafunzi wanataka kitu gani? Hayo ndo ambayo leo tunataka mwalimu atuhadisie. Hatutaki historia kwa sababu historia leo naona vipindi vitatu ambavyo tumevifanya hapa tayari tumeshapewa historia.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, kama ambavyo ndugu mtangazaji ameeleza hapa na ametutaka tuelezee kwamba tuelezee changamoto ambazo tulizokuwa tunazo. Tukianza na upande wa changamoto, kusema kweli ndugu Waislamu, changamoto tunazo nyingi, tunahitaji msaada wenu. Manake niseme kwamba tupo katika hatua za ujenzi manake. Kwa hiyo tupo katika hatua za ujenzi wa madrasa, lakini niseme kwamba mpaka muda huu hapa ninapozungumza kwamba tumefikia hatua, tumejenga banda la vyumba viwili, lakini banda hili kusema ukweli tumefikia hatua ya kozi ya 6 ya kufunga ukanda. Kwa hiyo tumefunga ukanda, lakini mpaka sasa hivi kusema ukweli tumekwama, hatuna kile cha kuendeleza hatua ya mbele zaidi manake. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunakuombeni mtusaidie kwa hapa ambapo tumefikiria, ili tuweze kukamilisha zile hatua zetu za jengo, kwa sababu sisi kama sisi walimu na wazazi wa wanafunzi, basi hali zetu ni nyepesi sana. Kwa hiyo wapi pa kuelekea? Tunaelekea kwenu nyinyi ndugu Waislamu, muweze kutusaidia kwa kadiri ya ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyokuwezesheni manake. Na vile vile tusiwe ni wakosefu wa fadhila kwamba tuseme tulihitaji kwenu maombi manake ya kusaidiwa swala la ujenzi. Kwa hiyo tunashukuru alhamdulillah, wapo Waislamu wengi ambao walisaidia, wapo ambao walituletea, walichangia matofali, wapo ambao walichangia kokoto, wapo ambao walichangia nondo, na wapo ambao walitoa fedha manake za kuweza kutusukuma kuendelea mbele. Kwa hiyo tuseme kwamba alhamdulillah tunashukuru kwa ile hatua ambayo Allah akawawezesha kutusaidia. Kwa hiyo ni hatua moja nzuri. Kwa hiyo tunawashukuru, lakini tunachokiomba kwamba wasichoke, waendelee kutusaidia kwa sababu bado hatujafika pale ambapo tunapopakusudia. Kwa hiyo ili tufikirie pale, basi tunaomba ndugu Waislamu, harakati za kutusaidia ziendelee, kwa sababu tukizingatia kwamba bado suala la sehemu ya kujisaidia wanafunzi bado hatujawa nayo. Na niseme kwamba nilimdokeza kidogo ndugu mtangazaji hapa kwamba kutokana na hali halisi ilivyo ya hapa ambapo tulipo hivi sasa tunapotumia, kidogo kuna mitihani ambayo iliyokuwepo, na mtu akihitaji zaidi basi inshallah tunaweza tukaelezana juu ya mitihani ambayo tuliyokuwa nayo hivi sasa hivi katika hili eneo, kwa sababu eneo ambalo tulikuwa tunalo hivi sasa hivi lina mitihani, kwa sababu ukikumbuka kuna historia ambayo iliyopita huko nyuma kidogo kwamba hili eneo mwanzilishi ilikuwa ni mama mmoja ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala kamhitaji kafariki, lakini baada ya kufariki yule mama imebidi hili eneo kidogo warasi wamekuwa kidogo wako tofauti na sie, kwa hiyo imebidi hili eneo tuachane nalo. Kwa hiyo mtu akihitaji maelezo zaidi kuhusiana na hilo basi tutaelezana inshallah, akihitaji tuko tayari tutamueleza ili aweze kufahamu vizuri hiyo historia hii sehemu. Kwa hiyo Ramda,
Mawasiliano tu, taja mawasiliano.
Haya, kwa hiyo ndugu Waislamu, kwa upande wa mawasiliano, kwa hiyo kwa yule ambaye atakayekuwa tayari kuchangia, basi namba zetu za simu ni, tukianza na namba zangu mie ni 0773, na kusudia ni Zantel ya tatu hiyo, 14 82 94, 0773 14 82 94. Hizo ndo namba za mawasiliano, na vile vile ndio namba ambazo za akaunti vile vile tunatumia kwa mawasiliano, na vile vile ndio namba zetu za akaunti. Kwa hiyo kwa yule ambaye atakayekuwa yuko tayari kuchangia inshallah, namba zetu ni hizo hapo. Na vile vile kuna namba nyingine ambazo za mwalimu mwingine hapa. Kwa hiyo ni za Tigo hizi ni 06 21 12 86 73, 06 21 12 86 73. Kwa hiyo hizo ndo namba zetu kwa upande wa mawasiliano. Wa hadha wa ala hadha alqadri yakif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mwalimu mkuu kwa kutupa maelezo, na kama vile ulivyosikiliza ni changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo kama unahitaji zaidi, basi nambari ni hizo za kuwatafuta ili kuwasaidia, na wewe pia kuwasaidia basi ni kujiwekea akiba, kujiwekea sadakatul jaria kwa huko tunakoelekea. Tunakoelekea ni kugumu mno. Kwa hiyo hebu tukulainisheni kwa maisha haya ya hivi sasa ambapo bado tunavuta pumzi. Lakini msikilizaji, kwa mimi mwenyewe Binjeduru, kama kutakuwa na shida yoyote kutoka kwangu, kama unahitaji tuwasiliane kwa vipindi mbalimbali au kwa kuunganisha na hawa watu wana madrasa al Jabal Khira, nambari yangu ni Zantel ya zamani 0777 43 90 82, 0777 43 90 82. Kama unataka labda nikuunganishe, pengine uje hapa ujionee, au unataka kuwasaidia pia, mambo yake sawa inshallah.
Allah alete kheri. Mimi ni SB Joseph bin Jadud, nikushukuru sana pia nikutakie kila lenye kheri. Endelea kufuatilia matangazo ya Radio An-Nur FM.